Ndugu wana NAFCO, kijiji chenu ni moja ya kijiji ambacho kina malalamiko mengi. Hasa wananchi, kwa kuwa leo mimi nimekuja kutekeleza na ni moja tu ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambalo mlileta siku ile pale. Haya mengine haya nadhani wiki ijayo kabla ya tarehe 25 nitafika hapa. Lakini wakati nafika hapa kabla ya tarehe 25 ni hakikisha kwamba mwenyekiti miezi ya saba, wa saba, wa nane na wa tisa ambao hukusoma mapato na matumizi, hakikisha kwamba kabla ya muda huo usome, na nikupangie kabisa siku tarehe 12 wakusanye wananchi wako wote usome mapato na matumizi ya miezi ambayo hukusoma. Haya, wanaodai maeneo nyosheni mikono. Mko wangapi? Wako wangapi mtendaji?
Kaunta book yenye kwa ya 2 yenye majina ya watu waliogawanywa ardhi na hao waliochukuliwa viwanja vyao 38.
Mtendaji, siku ile baada ya hoja kutolewa na mkuu wa mkoa, diwani akawasaidia. Sawa? Aliwasaidia. Wewe ulikataa kwamba hakuna eneo kabisa. Si ndio mzee? Na wakati unajua una eneo ambalo unakodisha. Serikali inajengwa na wananchi hao unaowaona. Na hizi ndio kura za Mama Samia Suluhu Hassan. Na ndio kura zako ambazo zinakuchagua. Sasa kama unaleta yani tofauti na wananchi wako ambao wamekuchagua, tunategemea nini? Nilikuwa nategemea hapa majina tayari yapo. Niagize tu kwamba kesho watu wakapewa maeneo yao. Na nilikuwa nimejua kabisa kwamba mmejua mtawapa kiasi gani.
Kwa sababu unajua mimi namshangaa sana mwenyekiti wangu na anasali kanisani. Na mtu kama unasali kanisani alafu unakuwa unakwepesha hata haki za binadamu, sijui hata ni kwa nini. Na hamna chochote unachoumia. Mheshimiwa, mimi niko hapo napoongea mimi naishi katikati ya kituo cha afya. Mimi kwa sababu akisema leo anakwepa hawa, basi hata mimi basi ni alama, niko pale, niko nyuma nyumba katikati. Serikali iliyokuja mimi nilikuwa nimepewa ploti ya pili, nyumba yangu nyingine hii hapo. Hii hapo iliyojenga hapo. Napewa ploti ya pili, ploti mbili ili nisidai mimi chochote. Wakaniita ofisini kwa heshima. Nikaenda tukakaa naye kwa heshima tukaongea. Wakasema eneo hii inalingana ni eneo ya kijiji. Tunaomba kwa heshima. Sisi hatutakupa ploti ya pili pale. Ila tutakupa shamba namba 1 eka 5 au tutakupa shamba namba nani jeshini eka 2. Nilitoka mheshimiwa, nilivyotoka tu kuna mjumbe, mimi hata katika wajumbe na watu wangu na mandugu, akaniambia ulivyoondoka tu wamesema hamna kitu unajisumbua. Mgao wa kwanza kujadili shamba ya chuo, nikuja nikamkuta mheshimiwa wangu mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji akaniambia, Christopher, hamna shida, mfuate mwenyekiti. Nyumba ile pale, Mungu shahidi. Nasali kanisa moja na mwenyekiti wangu. Nikaenda nikamkuta mwenyekiti pale, nikamwambia mwenyekiti, bwana nilivyoondoka nasikia ulisema hivi, alafu leo nimeanza mgao na kukumbusha ili ile mgao kwanza kitoka mimi nitoke pale zahanati.
Nini tatizo?
Ili la watu 38 kilichokwamisha ile zoezi, kwa sababu kuanzia mwaka jana tungeshawafidia, ni hii swala la kukosa haya majina na wao kwenda kusimama zaidi ya mmoja kwenye kiwanja kimoja. Hicho mgogoro ilisababisha ndani ya serikali ya kijiji kushindwa, na tukamshauri mtendaji kumfuata mtendaji huyu kumuuliza ile muktasari ya ugawaji ili tubaini kupitia, lakini ilikosekana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Sasa mtendaji wa kijiji huyu hapa amesema majina alikabidhi.
Sasa amesema amekabidhi, lakini mtendaji wetu wa kijiji anasema sijakabidhiwa. Hizo nani muktasari hazipo kama alivyokuwa anasema.
Kwa hivyo ina maana mtendaji wa kijiji alikuwa anafanya peke yake.
Kwa kweli hatujapata hayo majina mheshimiwa, na ndio
Wewe ulikuwa wewe huko nyuma haukuwa halmashauri
huko nyuma niliwahi kuwa halmashauri.
pamoja na huyu.
Na mimi nipo mmoja ambayo nilishauri sana kuwafidia hao watu ndani ya halmashauri wafidiwe viwanja vyao, lakini mwamba ilikuja kunani baada ya majina. Nilikuwepo kwenye halmashauri ndio shauri sana kuwafidia watu hizi viwanja kama mjumbe mwenyekiti wa kitongoji.
Hebu leta hapa hivi.
Mtendaji uhamishe hiyo ofisi, si ofisi ya kijiji pia, hamisha vitu vyote,
Haya, kuna majina hapa.
tamuonyesha.
Ni kweli kuna majina 26. Kuna majina 20 na ngapi? Wananchi waliochukuliwa viwanja katika eneo la zahanati.
Hii ni A4 kweli, na huku chini ni silaji chini ekari, watu waliopata silazi, Silalei, Lekorwa B, Lelo B, Asadi, hivyo. Sasa tunakuja kwa wale ambao walichukuliwa viwanja hapa. Ukiona jina lako halipo, ina maana watu ambao watakuwa hawapo ni katika 38, haya ni 26, ni ngapi? 4, 12. Hawa 12 ndio tuwasake. Watu 12 peke yake. Simameni pale. 12 peke yake. Simameni hapo.
Hajaitwa
Sasa kuna watu hapa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kuna 1 12. Kuna watu watano wanazidi. Naagiza. Watu hawa 47. Watu hawa 47. Kuanzia kesho nawapa siku 3. Sasa hili jambo seriously. Kesho afisa ardhi utume kijana wako huku waende kwenye hiyo ardhi, watu 47, majina hayo hapo unganisha na haya, wapewe hivyo viwanja. Basi mimi niwashukuru sana. Ninaitwa Festo Shem Kiswaga, mkuu wenu wa wilaya. Hapa kwenu ninawapenda.